Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe utakapopata video hii. Asanteni sana, na kama bado hujaangalia video zangu nyingine, naomba uende hapo chini ukaziangalie. Na siku ya leo nataka kuongelea kwamba kila mtu ni mwalimu kwenye eneo lake ambalo Mungu amemjalia kuwa mwalimu pale. Ninapenda kusema hivi kwa sababu kuna mtu ni mwalimu kwenye eneo la biashara, kuna mtu ni mwalimu kwenye mbinu za kutafuta kupata mafanikio, kuna mtu ni mwalimu kwenye eneo la familia, kuna mtu ni mwalimu kwenye eneo la jamii, kuna mtu ni mwalimu kwenye eneo la fashion. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wake na kila mtu ana kitu ambacho yeye akikifanya wengine wanaweza kuiga. Kwa hiyo usichukie unapofanya kitu alafu ukaona mtu mwingine ameiga kufanya au ukaona mtu mwingine naye amefuata kufanya. Hapana, ukichukia unakuwa unakosea. Ni kwamba Mungu amekukarimia wewe ili wewe uweze kufanya na watu wengine waone, wajifunze kutokea pale na wenyewe wafanye pia. Kwa hiyo ndugu zangu, usikasirike unapofanya jambo ukaona na mtu mwingine anakazana na yeye kufanya, au ukaona na mtu mwingine amependa akafanya, usichukie. Kama anafanya kwa uzuri na sio kwa mashindano, mimi nafikiri ni jambo jema. Kwa hiyo tufurahie unapoona na mwingine amependa akataka kufanya, lakini usichukie, na akikufuata akitaka umuelekeze, muelekeze tu kwa uzuri, wala usiwe mchoyo, kwa sababu haikusaidii chochote, na wewe pia kuna vitu ambavyo umejifunza pia kwa watu wengine. Asanteni. Kama umependa video hii usisahau kushare na kucomment. Bye.